Zote huwa nakuletea zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Moja ya story ambayo nakuletea leo ni kuhusiana na msanii kutoka WCB ambaye anafanya poa sana. Mi huwa napenda kumuita Mr. Tetema, yani Rayvanny, ama unaweza kumuita Vanny Boy. Unajua Vanny Boy amekuwa ni mtu ambaye siku zote huwa vitu vyake huwaga haweki sana public, ila ili ambalo nataka nikusanue design kama watu tumelistukia hivi, nikaona sio kesi nikikusanua wewe mtazamaji wa Shingo TV ambaye tayari umeshagusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Tarehe 19 mwezi wa 8 kulikuwa na party ya Elizabeth Michael Lulu ambaye aliifanyia maeneo fulani hivi amazing sana. Party ambayo ilipata bahati pia kuhudhuriwa na msanii kutoka WCB ambaye ni Rayvanny. Watu wakatamani pia kumuona mpenzi wake Elizabeth Michael Lulu ambaye ni Majizo, ila haikuwa hivyo, Majizo hakuonekana. Stories za before zilikuwa zinasema kwamba Elizabeth Michael Lulu na Majizo wameachana, ila hakuna mtu ambaye aliweka sawa ama alileta uthibitisho kwamba watu wawili hao wameachana, ila tu zikawa tu ni story ambazo za kudhania tu kwamba kwa sababu hawako karibu. Na bimdada Elizabeth Michael Lulu amekuwa ni mtu ambaye anaposti vitu vya vinavyohusiana ama vinavyohusishwa na swala hilo kwamba kati yake yeye na mpenzi wake ambaye ni Majizo basi wameachana. Pia wawili hao waliahidiana ama waliweka ahadi ya kuoana na walishawahi kuvalishana pete, na tulitegemea kuona harusi yao hivi karibuni, na hata hadi leo hatujaona kitu chochote ambacho kinaendelea. Hiyo pia inatupa uthibitisho wawili hao wameachana. Ila kwa upande wa kuachana pia inaleta maswali mengi kwa sababu wawili hao wamevalishana pete na walisema waliahidi kuoana karibuni tu baada ya kuvalishana pete. Sasa kitu gani ambacho kimefanyika? Hakuna mtu ambaye aliweka wazi kuhusiana na issue hiyo. Ila Elizabeth Michael Lulu alishawahi kufanya interview na Dizzim Online na kusema kwamba design kama alikuwa ananyanyaswa. Sasa alisema kwamba akipata muda basi atafunguka vitu hivyo vyote ambavyo alikuwa anafanyiwa na Majizo ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Hiyo pia tukapata uhakika kwamba watu wawili hawa basi wameachana. Sasa baada ya pati hiyo kuisha, basi kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinatembea chini chini kwamba pati hiyo kwa nini alialikwa Rayvanny. Mimi nikajua tu kwamba Rayvanny alialikwa kwa sababu ya kutoa burudani na hivyo. Pia baadhi ya watu pia walisema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Lulu. Stories zikaanza kutembea sana kwenye mtandao wa Instagram na wambea wengi wakaanza kufunguka. Sasa juzi kumekuwa na picha ambayo aliposti Rayvanny kwenye mtandao wake wa Instagram, na kwenye caption yake basi aliweka tu emoji ya ua, na wasanii, baadhi ya wasanii wakaja chini pale, akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni meneja yake Rayvanny, akaja ka comment kitu fulani hivi ambacho kilileta maswali mengi, na baadhi ya watu wakaanza kuibua mambo mengi tu kuhusiana na Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Kitu ambacho aliandika Diamond Platnumz, alikuja pia akaandika alama ile ile ambaye Rayvanny ameiandika, yani alama ya hua. Sasa bimdada Wolper akaja akareply ile comment ya Diamond Platnumz, naye akaandika alama fulani hivi ya emoji ya love. Diamond Platnumz akaja tena aka reply ile comment ya Wolper na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, akaandika mbea wewe, alafu akamalizia kucheka. Watu wakajiuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, yani kati ya Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Baadhi ya wambea pia wakaanza kuposti kusema Rayvanny na Elizabeth Michael Lulu ni wapenzi, kutokana na hiki ambacho amekiandika msanii Diamond Platnumz kwamba labda watu wawili hawa na wana ukaribu huo kwamba wameanzisha penzi jipya. Swali ni kwamba Rayvanny amezaa na Fayma Chalii ambaye ni mama watoto wake saizi, na Fayma amejaribu kuongea maneno mengi tu, anasema kwamba hata akiambiwa nini basi hawezi kuachana na Rayvanny na hakuna mtu ambaye anamwamini Kama Rayvanny, yani anamwamini mpenzi wake kuliko hata wazazi wake. Na bimdada huyo ameamua pia kubadili dini, alikuwa Muislamu, saizi ana kwenye dini ya mume wake ambaye ni Rayvanny, saizi naye amehamia Ukristo. Sasa ukiachana na hilo, pia watu wakajiuliza kama kweli basi Rayvanny ameanzisha penzi jipya ambalo na Elizabeth Michael Lulu, inakuwaje kwa Fayma Ally ambaye amebadili dini kwa ajili ya Rayvanny, na leo tuone mtu kama Rayvanny ameanzisha penzi jipya na Lulu? What's going on hapo, kwamba labda wamezinguana kati ya Fayma Ally na Rayvanny, hakuna mtu ambaye anajua. Kumekuwa na maswali mengi, inakuwaje Rayvanny ameamua kufanya hivyo? Ila pia kwa upande wa hilo penzi jipya ambalo linasemekana lipo, hakuna pia uthibitisho kamili kwamba yaweza kuwa kweli Rayvanny na Elizabeth Michael Lulu ni wapenzi. Ila kwa upande wa Fayma ambaye ni mama watoto wake Rayvanny, alisha kusema kwamba huwa akishika simu ya Rayvanny akaingia Instagram, basi kwenye DM yake anakutana na message za mastaa wengi wakimtamani ama wakimhitaji Rayvanny, yani kimapenzi. Ila hakuweza kuwaweka wazi katika hao mastaa wengine ambao wanajaribu kumshawishi Rayvanny aachane na Fayma, na alisema kwamba baadhi ya watu ambao wanamDM Rayvanny kumshawishi ni ukiangalia muonekano wao, basi wengine ni wazuri sana kumzidi mpenzi wa Rayvanny ambaye ni Fayma, na pia wakiwemo mastaa wengi tu wanamDM Rayvanny na kujielezea sana, yani kwamba wanampenda Rayvanny. Sasa mimi najiuliza inakuwaje kitu kama hichi kinaweza kutokea. Baadhi ya watu pia wanasema kwamba unajua management ya WCB tuliona kwa Harmonize alitafutiwa Sara wakati kipindi kile yuko na mpenzi wake Wolper, na inasemekana kwamba Rayvanny pia ametafutiwa mpenzi wake mpya ambaye ni huyu ambaye Elizabeth Michael Lulu. Hizo ndo stories za watu wanajaribu tu kutengeneza kwamba yaweza kuwa kweli Rayvanny ameachana na Fayma, ameenda kwa bimdada Elizabeth Michael Lulu ambaye alikuwa mpenzi wa Majizo, ambaye tunajua Majizo ni bosi mkubwa tu. Ukizungumzia watu ambao wanamiliki media Tanzania, basi lazima umtaje Majizo. Ana pesa, ana mkwanja mrefu tu, na baadhi ya tetesi zinasema kwamba hata Lulu alivyokuwa yuko kwenye kifungo chake kile ambacho kilikuwa kina anakitumikia, basi alikuwa anapeleka msaada mkubwa tu na kwenda kumuona. Baada ya kutoka pia alimvesha pete na kumwahidi kwamba atamuoa. Inakuwaje leo tunaona Rayvanny inasemekana kwamba mpenzi wake hakuna anayejua, na tunazidi kutafuta hizi taarifa hizi ili niweze kukusanua wewe mtu wangu wa nguvu ambaye kila siku nakusanuaga kila kitu. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, itakuwa poa sana. Pia watch comment yako hapo chini kwenye comment section, uniambie kuhusiana hiki kitu ambacho kinaendelea right now.